Mtazamaji wa Thamarat TV popote pale ulipo, yangu matumaini umzima wa afya. Leo ni siku ya kipekee sana kwa upande wa Thamarat kwa sababu moja ya waasisi wa Thamarat TV siku ya leo ameweza kugraduate level ya degree ya kwanza. Hii ni kuonyesha kwamba vitu unavyovipata kupitia Thamarat si vitu ambavyo vinatoka kwa watu wa kubabaisha, bali ni watu ambao wana elimu zao, wana taaluma zao, wanajua nini ambacho wanakifanya mpaka wanakufikishia hapo ulipo. Hapa nilionaye mbele yangu anaitwa Mustafa Ismaili. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Awali ya yote, hongera sana kwa kuweza kugraduate kwa siku ya leo.
Asante sana bana.
Ni level gani hii?
Hii ni degree Bachelor of Arts in Journalism, yani ndio inaitwa hivyo. Mimi nawahakikishia kuwa ili wafahamu kuwa kile ambacho nakipata kinatoka kwa watu ambao ni sahihi, yani maana yake watu ambao wanafahamu kile ambacho wanakifanya, na ndio maana hata tulipoamua kufungua Thamarat TV tuliamua kufungua kwa sababu tunajua tunaenda kufanya nini. Na mimi nimemaliza degree, lakini wewe ndio mwenza yani ambaye pia upo katika level yako ya elimu, lakini kuwa na watu ambao wanafanya kazi kwa professionalism kwanza ni kuhakikishia, ndio maana haujasikia kuna siku labda tumekopi kazi ya mtu, tumefuata zile ethics zote kwa sababu tunafanya kitu ambacho tumekisomea.
Okay, ulikuwa ukifanya kazi Thamarat lakini pia ukiwa unaendelea na masomo yako. Kulikuwa kuna ugumu gani katika uwasilishaji wa habari kwa watu ukiwa shuleni, na hivi sasa umemaliza, unawaahidi nini walaji wa kazi zetu?
Kwa kweli kulikuwa kuna kazi ngumu sana sana sana, kwa sababu hata wewe mwenyewe ni shahidi, nilikuwa nashindwa kujigawa wakati mwingine. Wakati mwingine nilikuwa nalazimika kutumia gharama kubwa sana kufanikisha kile ambacho natakiwa kukifanya katika upande wa Thamarat, kwa sababu unakuta chuo pengine nilikuwa na kipindi saa 9 mpaka saa 11, lakini at the same saa 11 nimeweka appointment na mtu kwenda kumfanyia interview. Kwa hiyo inabidi nitoke kule mpaka nifike. Wakati mwingine inashindikana, unakuta mtu anakasirika, bwana imekuaje imekuaje. Kwa unakuta mtu haupumziki. Kwa kuna ugumu sana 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 sana. Yaani unashindwa yani kwa sababu ukishaingia chuo, ukishajiandikisha kwa wewe ni full time, unaweza ukapangiwa muda wote wewe uingie chuo. Umeelewa? Unaweza kama mwalimu akakwambia njoo saa 11, njoo saa 10, njoo saa ngapi. Kwa hiyo unaweza ukapanga mipango yako huku, lakini huku ikawa mipango sio. Wakati mwingine mitihani inaingiliana na huku. Kwa hiyo unakuwa ilikuwa ni wakati mgumu sana, lakini sasa hivi nimemaliza mtihani na kuna mengi ambayo nimemaliza mtihani, nimegraduate, na kuna mengi ambayo nimepanga, na kikubwa ni kuitoa sasa generation nyingine ambayo ni upcoming generation, kwa sababu wacha sisi tukae sasa, tukae nyuma ya kamera, tusishike kamera, tusishike mic, lakini kuna generation nyingine ambao pia wanatamani kuweza kufikisha, lakini pia kuonesha vipaji vyao kwa Watanzania, lakini pia wana vingi ambavyo wanafahamu katika upande wa kaswida na mambo ya Kiislamu. Sasa ni muda sahihi wa kuweza kukitoa kile ambacho tumekipata katika elimu yetu au kile ambacho tumekipata darasani, kuweza kuwapatia na wengine na wao pia kuweza kuonekana pia.
Level ya degree si level ndogo ambayo inahitaji kweli mtu wa kazi msuli. Kuna wadogo zako wengi hivi sasa wanakutazama, ni namna gani unawatia moyo kuhakikisha kwamba wasikate tamaa katika masomo ambayo wanawasoma ili wenyewe kufikia level kama ya kwako au zaidi ya hapo ambako umefikia?
Mimi kwa kweli bana, mimi kusoma sipendi. Yaani kusoma sipendi. Lakini kunawezekana upendi kusoma lakini ukawa unatamani kufika katika level fulani. Kwa hiyo ukalazimika kufanya kazi au ukalazimika kutumika katika upande mwingine ili ufanikishe kile ambacho unakitaka. Ni sawa sawa tu kama unatamani kuwa tajiri, kumiliki gari au kumiliki nyumba, lakini ni mvivu wa kufanya kazi. Sasa ili utalazimika kufanya, japokuwa utafanya kwa shida, lakini utafanya na utafikia malengo.
Kusoma ni kugumu sana, ni kugumu. Kuna changamoto nyingi, kuna changamoto za shule, changamoto za mitaani, changamoto za ada na changamoto nyingi sana sana, hususan za shule. Yaani mpaka mtu anakuja kumaliza, kila mmoja ana kapo ya historia ambayo anayo, na kila mwanafunzi ambaye anamaliza shule au chuo level yoyote anakuwa na historia yake tofauti kabisa na mwenzake. Kila mmoja anapitia changamoto. Kuna watu watapitia changamoto za ada, kuna atapitia changamoto labda za assignment, kuna atapitia changamoto labda nyingine. Sasa kila mmoja anapitia changamoto zake. Kikubwa ni kujitolea, lakini pia kufanya maamuzi kuwa mimi nataka kufikia level fulani, ni lazima nikaze msuli. Na nimekaza kwa sababu nimetoka diploma, nimeunganisha degree miaka 5 hiyo, kuunganisha kusoma tu moja kwa moja ni kazi ngumu sana, kwa sababu hata wazazi wangu wenyewe hawakufikiria kama labda naweza nikaamua kusoma degree au kufikia katika level hii. Kwa hiyo kwa watu ambao wanatamani kufika katika level ambazo wanatamani kuzifikia za masomo, ni lazima wajicommit, waamue kutenga muda wao, wasome, wajitahidi, wafaulu mtihani, wafahamu kile ambacho wanafundishwa, na mimi watafikia pale ambapo wanatamani.
Kuna kitu gani ambacho utakimisi sana katika miaka yako yote mitano ukiwa darasani?
Darasani, yani nikiwa shule kwa ujumla, nitamiss cooperation ya chuo, kwa sababu unajua chuo unakutana na watu ambao wametoka mikoa tofauti, watu ambao wametoka sehemu tofauti, na share idea. Nitamiss zile ambazo unakuta umetoka chuo, umetoka nyumbani, assignment umepewa tangu wiki iliyopita, lakini unafika unakutana na mwenzako unamuuliza vipi assignment ushafanya, yeye anakuuliza wewe swali ni swali gani? Kwa unakuta kwa vitu mnafanya vile vya kuzimazima moto wenyewe wanasema, yani nitamisi vile vitu unakuta mnazima moto, lakini mwisho wa siku mnafanikisha. Kwa ile cooperation nini nitaimisi sana yani.
Kipi kilichokupa furaha leo?
Kilichokunipa furaha leo ni kufanikisha ndoto yangu, japo sijafikia ile ndoto kabisa ambayo natamani kufika moja kwa moja, lakini ni moja ya hatua ambazo nilikuwa nazitamani sana katika maisha. Na nilimaliza mtihani nikapata matokeo. Nilikuwa sijaamua kabisa kufanya hata graduation hivi, lakini niliona nitakuwa na kumbukumbu gani katika maisha yangu kuwa nilipita katika level hii, nikaamua kuja kufanya graduation, na alhamdulillah nimefurahi, nimeenjoy sana kwa sababu nimetimiza kile ambacho nilikuwa nakitamani kwa muda mrefu.
Ukiwa tayari sasa umekwisha kuhitimu masomo yako au degree yako ya kwanza, mipango mikakati kwa Thamarat ni ipi kwa sasa?
Naweza nikasema Thamarat is my life. Yani naipenda sana Thamarat, na kuna muda tulikuwa tuko kimya hivi, na unajua bana, kimya kingi huwa tunasema kina mshindo. Kuna vitu vingi ambavyo tunaviandaa, kuna mpango mengi, sio vizuri sana kuyaweka wazi, lakini ni pamoja na taratibu za uendeshaji au uboreshaji wa vipindi, kuongezeka kwa vipindi, ubunifu wa vipindi, kuonekana pia kwa watangazaji wapya katika muonekano mpya, lakini pia kufikia katika level ya kuiweka Thamarat tuwe tunarusha vipindi live ni miongoni mwa vitu ambavyo pia tunavipangilia. Lakini kwanza tunaanza na haya maboresho ambayo ni ya maboresho ya vipindi, ratiba, maboresho ya watangazaji. Kuna watu walikuwa na hoji sana, mbona hamna watangazaji wa kike, mbona hakuna watangazaji wengine, kila siku tunamuona Omari na Mustafa hivi na hivi. Sasa tunataka hiyo tuitoe, tuwaletee sura mpya, lakini pia nguvu mpya na muonekano mpya na mambo mengine mazuri sana mapya. Kikubwa waamini kuwa Thamarat ni ya kwao na sisi tunafanya kile ambacho wao wanakipenda na wanatamani kukiona kinafanyika ndani ya Thamarat TV.
Haya, hiyo ni mikakati ambayo sasa hivi Thamarat wako nayo, lakini pia hii ilikuwa ni kumbukumbu ya kumaliza kwa digrii ya kwanza kwa moja wa waasisi wa Thamarat TV. Mtazamaji wa Thamarat TV, nikushukuru sana kwa kuendelea kutuamini, lakini pia hii tulikuwa tunaonyesha ni kwamba vitu ambavyo huwa unavipata huwa upati kwa watu ambao wanaitwa janja janja, bali unapata kwa watu ambao wana taaluma zao. Kikubwa tunakuahidi kwamba kuna mengi mazuri utaendelea kuyapata, kuna vitu vizuri utaendelea kukuletea, lakini pia asante sana. Hadi wakati mwingine. Mimi naitwa Omari Salum, lakini niko na ndugu yangu hapa Mustafa Ismaili.